Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi tunaijua kweli na nuru ya Kristo tunaifahamu vizuri kabisa, lakini bado kuna maovu au kuna makosa au kuna matendo tunayoyafanya kiasi ya kwamba wale wasioijua nuru au wasiomjua Mungu, maana yake vipofu, wanashindwa kutambua kuwa ni njia sahihi ambayo tunaipita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Ninarudia tena. Unaweza ukajiuliza, namna gani mimi nafanyika kuwa kikwazo? Namna gani mimi nafanyika kuwa kikwazo? Unafanyika kikwazo kwa namna hii. Kuna wewe ambao unaijua nuru ya Kristo na unamjua Mungu vizuri kabisa na unajua kabisa kweli ya Mungu, lakini watu wanashindwa kuiamini hiyo kweli ya Mungu ama njia ambayo wewe unaipita, kwa sababu matendo unayoyafanya yanafanana na ya kwao, kwa sababu vitu unavyovifanya vinafanana na vya kwao, kwa sababu makosa ambayo unayatenda haya, yani hata wao hawataki wayafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Maovu ambayo unayatenda, wakitazama wanajiuliza, kama ndio kweli ya Mungu iko hivi, niende na mimi nikaanze kufanya maovu haya, niende na mimi nianze kufanya makosa haya, niende na mimi nianze kufanya vitu hivi. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Sasa sijui kama tunaelewana. Kuna mtu mmoja anapona hapa. Maana yake kumbe sasa tumefanyika vikwazo, tumefanyika makwazo kwa vipofu, yani watu wasioijua kweli washindwa kuifahamu kweli, kwa sababu yale ambayo tunayafanya hayaendani na kweli ambayo tunaizungumza, hayaendani na kweli ambayo tunaizungumza. Hivyo mtu inampa maswali mengi, maswali mengi ya kwamba mimi nitaendaje huko alafu nikawe kama huyu. Unakuwa binti ameokoka vizuri kabisa. Nisisema ameokoka vizuri, nisema huyu binti anajua kweli ya Mungu, anajua kosa hili nikifanya nimemkosea Mungu, lakini anafanya ambapo mtu wa mataifa manake asiyoijua kweli ya Mungu hafanyi. Sasa unatarajia huyo ambaye haijui kweli ya Mungu ataifuata hiyo njia? Kumbe, asante Roho Mtakatifu, kumbe wakati mwingine njia mtu anaweza akawepo kwenye njia sahihi, lakini vitu anavyovifanya sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia tena hili nimeletewa sasa hivi, nimepewa sasa hivi, sikuliandika hapa. Ninarudia tena hivi. Kuna mtu kumbe anaweza akawa kwenye njia sahihi, lakini anayoyafanya sio sahihi. Sasa anafanyika kikwazo kwa mtu asiyejua kweli, kwa sababu anayoyafanya sio sahihi, ijapokuwa kwenye njia aliyopo ni sahihi. Can I repeat again? Naomba nirudie tena. Ninasema hivi, kuna watu wako katika njia iliyo sahihi, lakini yale wanayoyafanya sio sahihi. Hivyo basi wanafanyika vikwazo kwa vipofu ambao wasiojua kweli, kwa sababu ya yale wanayoyafanya ambayo sio sahihi, ijapokuwa kwenye njia waliopo ni sahihi. Sasa inakuwa vigumu kwa kipofu kuijua kwamba hii njia ni sahihi, kwa sababu yale anayoyafanya huyu ambaye yuko kwenye njia sahihi sio sahihi na hayampendezi Mungu. Sasa unaweza ukaelewa ni namna gani unakuwa unapoteza vipofu wengi. Sasa kaa tafakari, kwa kiwango gani umepoteza vipofu? Kwa kiwango gani umepoteza vipofu? Kwa kiwango gani umepoteza watu wasimjue Mungu kwa kufanya vitu visivyo sahihi ndani ya njia iliyo sahihi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu mnaabudu mahali palipo sahihi. Yawezekana unapoabudu wewe ni sehemu sahihi sana, na mchungaji wako ni sahihi sana kwa ajili ya kulea watu waweze kufikia ufalme wa Mungu, lakini wewe ulioko pale vitu unavyovifanya sio sahihi. Sasa unategemea huyo mtu atakujaje kanisani ili aje kwenye njia iliyo sahihi? Kitu ambacho hakiwezekani.